Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa makosa matatu. Moja, kuwauzia watu futari unaotumia kupikia mafuta ya transformer. Mbili, watu wameshuhudia ngozi za wanyama nyumbani kwako kama vile kenge, nyoka, mijusi pamoja na paka. Na vyote kutokana na mashtaka yanaonyesha ulikuwa unawalisha watu nyama za wanyama hao.
Kumbe ni wanyama, nilijua wadudu. Kwani wanaofaa kuliwa ni wanyama wadudu?
Hebu kelele wewe. Tatu, eneo lako la biashara pamoja na nyumba yako havitumii sola, havina umeme wa taifa, yani luku, ila nyumba yako inawaka umeme. Utaiambia mahakama umeme umetolea wapi? Wakili, eneza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kwa kunipa nafasi hii. Hii kesi ni ngumu kidogo kwa sababu mshtakiwa anatuhumiwa makosa matatu. Hivyo tutaanza na kosa la kwanza ambalo ni la kulisha watu nyama zisizofaa kuliwa.
Hamli nyie, msisemee wateja wangu.
Hebu kele wewe, tangu lini mtu akala kenge?
Bila mimi ungejua.
Aha, kwa hiyo ni kweli ulikuwa unawalisha.
Kila kitu hapo na sababu zake. Kwanza mbona mwanzo alikuwa anakula vizuri, hizo kenge wameanza kula sasa hivi hivi uchumi ulivyoanza kuniyumbia. Halafu mbona hawajafa jamani? Kwani kosa langu mimi liko wapi?
Mshtakiwa, wewe si mtu mzima.
Ndio sifai kuongea.
Kimya, jibu swali ambalo wakili anakuuliza. Mbona unataka kufanya kesi iwe ngumu na ndio mwanzoni? Hebu akili endelea.
Mwanzo ulikuwa unawalisha nini?
Kabla ya kuacha mbwa walikuwa nakula nyama ya ng'ombe. Nilikuwa naenda kuzoa machinjioni, zipo kibao huko. Kutokana na umbali wa machinjio nikaona ni buni mbuni, ni bini mbunu, ni buni hivyo, ni buni mbuni, ni buni mbunu, ni buni mbinu. Yeah. Kwa sababu nilipokuwa nimepanga nilikuwa na kama mwenye nyumba yangu alikuwa Mchina. Kwa hiyo alinifunza kuzitoa sumu.
Yaani unaelezea kabisa tena huku na furahi na sura na bashasha kabisa.
Sasa imenikamata na ushahidi. Kwa nini nisiwafafanulie? Zingine hizo ambazo ushahidi ndo ukapua kapua ndo tutakesha. Ila hii hapa vingine wananisingizia tu.
Ni muda gani umeanza kulisha watu hizo nyama?
Nadhani na muda mrefu sasa. Na karibia mwaka. Nishachoma magamba kibao. Hayo ameyabahatisha kwa sababu yalikuwa miezi miwili. Unadhani ningeachoma na hayo mngepata chochote cha kuja kujishahidisha?
Mimi nilijua ni mwezi tu wa Ramadhani. Kumbe ni mwaka mzima unao kabisa, yani mzoefu kazini.
Sasa cha kushangaza nini? Nyoka au kenge? Hujai kuwaona?
Na ulikuwa unatoa wapi?
Kuwatega mbona rahisi? Kama yupi nataka nikuelezee.
Nyoka.
Nyoka na kenge na wategea mbuzi. Ila hivi vinyoka vidogo vidogo sijui vya kijani vile ambavyo wanasemaga sijui yoso vikorofi, sijui mpaka vichokoze hivyo na vibebaga vizuri sasa kwa sababu vinajuaga mimi napita. Ila haya machatu mbuzi mmoja tu, kenge naye mbuzi tu, namtegea mbuzi. Yani akimsogelea tu na analambwa na mtego. Mtego mmoja mkali huo ukimkuta haombi maji, ukifika ni kuchuna tu.
Kwa hiyo unawalisha watu vitu vya haramu.
Cha haramu nini hapo? Nimemtega nguruwe. Tofauti yangu mimi na ni wanyama wangu tu hawaangalii kibula. Wakifa hawaangalii kibula. Haya likenge limepatwa na mtego. Limekufa roho juu, limeangalia macho juu mbinguni huko, unafanyeje sasa? Lichatu ndo hilo. Huo muda wa kumwangalizisha kibula unautolea wapi kama hajakumeza?
Wakili, ingia kesi ya pili. Tutatoka usiku hapa.
Kwa hiyo ni kweli ulikuwa unawalisha watu nyama za wanyama wasioliwa?
Tena wanapenda za ukaanga, hasa mijusi. Inakuwa kama dagaa wa kamba.
Kwa hiyo hawa ukaanga ndio kwa kaangia na mafuta ya transformer.
Hiyo ndio nilijiandaa kubisha. Ushaanza kesi ya pili au ndo ile ile?
Nimeunganisha. Ina maana ulikuwa unapikia mafuta ya transformer.
Transformer gani?
Unamuuliza nani?
Shahidi aliyeniona.